Tafadhali usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakuja kengele, kisha utabonyeza mara moja. Asante.
Me I hope ulitoka kupoa unajienjoy na maisha. Kicha msingi kama bado hujakifanya, fanya kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter. Natumia jina moja tu, yani slimdr_255. Utakuwa umetisha na utakuwa umekaa kizazi sana kama ukidropisha comment yako, kugonga like na kushare video na marafiki zako mbalimbali. Bila shaka usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapa. Bana, tunafahamu kwamba kumekuwa na sintofahamu ambayo imekuwa ikimhusisha msanii ama nguli wa muziki wa Bongo Flava ambaye anafanya vizuri sasa hivi katika kipande cha Bongo Flava na ardhi ya Tanzania. Amekuwa akifanya vizuri sana, na maanisha Harmonize Harmonize TZ. Kama tunavyofahamu, Harmonize TZ ni mtu ambaye amekuwa akifanya vizuri sana katika game la Bongo Flava, akitokea ama all the way from label ya WCB chini ya usimamizi mkubwa wa Diamond Platnumz. Sasa kipindi cha nyuma hapa kumekuwa kuna maneno mengi sana kumuhusu msanii huyo hapo. Imesemekana ama ilikuwa ikisemekana Harmonize anataka kuondoka WCB na issue kama zile pale. Sasa jana tumeweza kumuona Harmonize ameweza kuvunja ukimya mara baada ya kwenda kuwatembelea nyumbani ama kwenda kumtembelea mama yake mzazi wa Diamond Platnumz ambaye ni Bibi Sandra na dadake Diamond Platnumz ambaye ni Esma Platnumz, na watu wakaja juu ama design fulani kama watu wakafungua macho hivi na kusema kumbe la, Harmonize bado yupo. Na pia kuachilia mbali hiyo kwenda tu kwa mama yake Diamond Platnumz, kuna kipindi cha nyuma Harmonize alikuwa akiulizwa maswali kuhusiana na kuondoka WCB, alikuwa akiyakataa na kuyabisha ama kubisha kwa kusema kwamba Harmonize, I mean Diamond Platnumz ndio mtu ambaye ameweza kumtoa katika game la muziki ama la Bongo Flava, hawezi kuondoka WCB na Diamond atabaki kuwa juu yake tu, kuachilia mbali kwenye mafanikio hata kwenye vitu vingine, kwa sababu yule ndo mtu ambaye amemfanya Harmonize akawa Harmonize. Bwana, story ikawa tamu sana na maneno yakawa mengi sana. Sasa jana Harmonize ameweza kuvunja ukimya na issue kama zile pale, lakini katika ukurasa wa Instagram wa msanii huyo hapo Harmonize TZ ameweza kutuonesha kitu fulani hivi ambacho ni cha kitofauti kidogo. Tunafahamu kwamba Harmonize yuko chini ya lebo ya WCB, chini ya usimamizi wa Diamond Platnumz, lakini vivyo hivyo kwa Diamond Platnumz kuna utofauti ama kuna uhasimu kati yake na msanii ama anajiita King Kiba, mtu amba mkubwa wa record label ya KingsMusic. Of course tunafahamu huyu ni msanii mwenzake wa Bongo Flava aliyebarikiwa sauti ambaye anafahamika kwa jina la Alikiba, na ni msanii ambaye kiukweli anafanya vizuri sana. Alikiba aliachia ngoma yake juzi kati hivi ambaye ameweza kumshirikisha yeye Ommy Dimpoz na Willy Paul kutoka 254 na maanisha Kenya, na ni ngoma ambayo inafanya vizuri sana. Sasa Harmonize katika ukurasa wake wa Instagram ameonekana amemfollow msanii yule pale, na maanisha amemfollow Alikiba, na watu wakachukulia design fulani hivi kama Harmonize anataka kumsaliti ama anataka kumuunga mkono King Kiba, anamaanisha Alikiba. Na kuna kipindi cha nyuma nikikumbuka ama tukikumbuka sote katika mazishi kama sio msiba ulikuwa Agnes Masogange, if I'm not mistaken, Harmonize ama Alikiba alienda kutoa mkono na ishi kama zile pale, Harmonize design fulani hivi kama akamkataa, na watu wakasema kama Harmonize anamuiga Diamond Platnumz kwa vile haelewi chochote na ishi kama zile pale, watu waliweza kumjia juu sana Harmonize. Bana, hicho ndo kitu ambacho kiliweza kujiri, lakini hivi sasa Harmonize ameweza kumfollow Alikiba na kuna matamasha takriban kama sio mawili ni matatu au moja hivi ambayo Harmonize ameweza kuperform na Alikiba akiwemo. Na kumbuka Ethiopia alishawahi kuja katika tamasha hilo hapo, ilikuwa ni mwaka huo. Unaweza ukanikumbusha mimi hapa chini ya video hii hapa kuna sehemu ya comment section, ndio eneo lako la kujidai sehemu ama ni tamasha gani ambalo Harmonize aliweza kuperform akiwa na Alikiba. Bana, kitu ambacho Kimeweza kupop up na kumake headline kinoma noma ni kuhusiana na Harmonize kumfollow Alikiba na issue kama zile pale. Watu wakasema kwamba Harmonize kwa nini amemfollow Alikiba, ama kuna kitu gani ambacho kimemfanya mpaka akamfollow Alikiba? Tunafahamu Alikiba yeye kwake hajamfollow mtu yoyote, hata mke wake. Wewe unalichukuliaje hilo swala? Je, Alikiba anaringa ama ni nini? Na kuhusiana na issue ya Harmonize kumfollow Alikiba, wewe kwa upande wako imekaaje hiyo? Usite kunifahamisha mimi hapa chini video hii hapa kuna sehemu ya comment section kutupisha comment yako, kugonga like na kushare video na marafiki zako mbalimbali. Hicho ndo kitu cha msingi zaidi na zaidi, na kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter. Natumia jina moja tu, yani SlimDR_255. Utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana kama ukibonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapa. Bana, mimi nawapenda kinoma noma, hadi wakati mwingine tena, mia mawe chia, yani bye cha.